Ruto, I want to finish up this thing. It's not easy the way you are thinking.
Yes.
I want to give you the facts why Ruto anapita saa 12 asubuhi. Why Ruto is going to make it early in the morning. Number one. Tuanze, number one. In an event, tunaangalia who is the opponent wa Ruto.
Matiang'i.
Problem ni nani? Mtaniambia ni Matiang'i, si ndivyo? Tuanze kuanalyze Matiang'i. In an event you bring Matiang'i in as number one, definitely Central ndio anasema tuta control hiyo kuu. Lazima mtatupatia namba mbili, si ndivyo? Where is Kalonzo here?
Outside.
That is one question.
Thank you.
You are losing about 2 million votes.
That's analysis.
Na tulia kidogo. Namaliza, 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 namaliza. Vitu fulani kimbili tatu hivi. Number one, mambo ya election ya 2026. Tunaelewa siasa ya Kenya 1992, naitwa Nasoro. 1992 tulipiga siasa, si ndivyo? Tukafanya election. Baada ya miaka 5, 97 tukafanya election. Miaka 5, 2002 tukafanya election. 07 tukafanya election. Tulipofanya promulgation of the new constitution on 27th of August 2010, ikasemekana kwa hii kitu kulingana na constitution inasema after every 5 years tutakuwa tunafanya election. Ndio ikasongeshwa mbele kidogo. Sasa mtu anapokuja anasema kuwa hii miaka yenye alisongeza mbele haijaingiana, baada ya hiyo election nyingine tulipopiga kura 2013, election ile nyingine ilirudi ilikuja tu 2017 icover up ya miaka 5. Ndio tukarudi katika hiyo sako ya miaka 5 2017, tukakuja 2022, tukakuja tena tunaenda tena miaka 5 2027. So hiyo ni laini nzuri, mtu asikuja kupotosha ati kuna miaka ambayo iliharibika. Point number two. Point number two. Kuna jamaa amekuja hapa amezungumza kuhusu ya Wakikuyu, kuhusu Waluo na kadhalika. Siasa ya Kenya as we are talking today is along tribal lines. Ukiangalia mtu anaangalia mtu wake yuko wapi. Kumtoa amekuja amezungumzia kuhusu mambo ya Ruto kwenda kuchukua pesa China. I don't object that. He's right. Lakini swali, bili ilipokuja kwa tuongeze ushuru, Wakenya wakaenda kwa streets na maendeleo inatakana. Wakaandamana. I want to give out facts. Ndivyo. Kuna watu wakaandamana akasema, now how do we develop the country kama hatuwezi kutafuta kujitoa wenyewe? Ndio ikakuja ikasemekana kwa lazima tuende tuangalie njia zingine. Tunapozungumza hivi saa hizi, kama unafuatilia records vizuri, inasemekana kulingana na IMF, sio Ruto amesema, IMF imesema Kenya ime overtake Ethiopia. Kama unafuatilia vizuri, maanake kuna some positiveness, isn't it? Na kama kuna kitu positive Ruto anafanya, si tumpatie eko, si ndivyo? Number two. Number two. Number two.
Hata ulize swali.
Niko very liberal. Sasa number two.
Hata ulize swali.
Namaliza nakupa time bro.
Hata ulize swali. Wewe kwa sawa.
Number two.
Ulize swali, acha kuulize swali.
Auliza sawa. Uliza sawa.
Mr. Speaker, swali ni ndugu yangu anasema ati NIF
Yes. Yeah. I say IMF.
IMF, IMF, not IF.
IMF, yes.
Alitoa hadi Kenya saa hii iko mbele ya Ethiopia. What is that?
Imeovertake.
Ungesema Kenya iko mbele ya South Africa, tungekubali.
Nimeovertake. Nimeovertake.
Ungesema Kenya iko mbele ya Nigeria.
Sasa sawa bro.
Yani you can compare,
Swali imeeleweka, swali imeeleweka.
Sawa sawa. Umeelewa?
nyamaza kidogo.
Swali imeeleweka.
You can compare Kenya with Ethiopia, bwana.
You are right, you are right bro.
What is that?
Nakujibu.
You are right, boy.
Nakujibu.
Yes.
Umeeleza mtoto.
Hakuwa na
Sasa namrudi. Sawa sawa.
Ni
Tulia, tulia.
Mimi I'm a teacher by profession.
Yeah, you know you are not.
Mwalimu anaangalia mtoto step ameenda.
Yes.
Mtoto kama ameenda step moja tunampatia tiki.
Yes.
Lakini akikwama hapo tunauliza kwa nini?
Kwa nini?
Akirudi nyuma tunauliza kwa nini? Mimi nauliza maswali mbili. Number one, wakati wa enzi ya Kibaki na enzi ya Uhuru, KQ ilikuwa inatengeneza loss.
Yes.
Tunakubaliana vizuri?
Yes.
Saa hii KQ inafanya profit.
100 Yes. Yes.
Sasa tunapoangalia kitu kama hii, hatuwezi kupeana appreciation kwa hii kitu.
They cannot.
Number three, nataka nimalizane. Unapokuja unajipanga bro, nakupa time yako. Unapomaliza kumweza Ruto, I want to finish up this thing. It's not easy the way you are thinking.
Yes.
I want to give you the facts why Ruto anapita saa 12 asubuhi.
Mapema, mapema.
Ukakae alafu I'm giving you the reason.
Mapema.
Na nimalize hiyo point. Ndivyo.
Yes, mapema.
Number one, Nimalize hiyo point. Usifunge bwana, nataka kumalizia. Why Ruto is going to make asubuhi. Asubuhi. Number one. Number one.
Tulia bwana.
Wale watu wanapiga kura. Wale watu wanapiga kura hawapigi kelele.
Wamenyamaza.
Ule mtu amepiga kura anaangalia miwa yake ametumisha Mumias akapata bonus. Hiyo bonus hata kama ni shilingi 200 akaenda kanunua korokoro. Anaangalia hii steps, ndivyo? Number one, nimalize tu ndugu yangu. I'll give you some time. Sawa? Na mimi niko ukiwa na maswali, uliza swali na kujibu.
Kama uko na kitu uliza swali. Uliza swali, inua mkono.
Na siogopi maswali. Na I'm giving you the answers now.
Kuja, kuja.
Na propaganda hapa hatutaki propaganda. Give out the facts.
Memba endelea.
Number two, nimalizane point. Kwa nini? Uliza.
Member, umesema mzuri.
Na uliza uliza mtu hapa.
Order, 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 order.
Kidogo, kidogo.
Mnyamaze, mtulie bwana.
Uliza swali bro.
Umesema mzuri.
Yes.
But William Samoei Ruto, kuna profit, hiyo profit inaenda wapi?
Asante.
Aya, kitu ingine umesema mtu anapiga kelele apigange kura.
Nikujibu yes.
Which means unajaribu kusema watu wa Nyanza wapigangi kura.
I want to answer the question.
Kelele hiyo ni
Simama hapo hivyo.
Bado hujataja.
Sijasema Nyanza na sijasema nini. Nimesema hivi, wale watu wanalalamika mambo ya Ruto ni watu wa payslip, sivyo? Tukubaliane point moja, sivyo? Ule mtu ana kitu most of the time.
Order, order, order.
Nimalize na kumaliza.
Na yeye ni wa space.
Mtu anaenda anaangalia housing levy imetolewa, si ndivyo? Hiyo ndio ako na facts. Ndio namaliza bro, namaliza bro. Why Ruto is going to make it early in the morning? Number one. Tuanze number one. In an event tunaangalia who is the opponent wa Ruto.
Matia.
Opponent ni nani? Mtaniambia ni Matiang'i, si ndivyo? Tuanze kuanalyze Matiang'i. In an event you bring Matiang'i in as number one, definitely Central ndio anasema tuta control hiyo kura. Lazima mtatupatia namba mbili, si ndivyo? Where is Kalonzo here?
Outside.
That is one question. You are losing about 2 million votes.
That's analysis.
Tulia kidogo. Namaliza, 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 namaliza. Nani? I'm giving you namaliza. Namaliza. Namaliza sasa. Politics. Sawa? Auliza sawa.
Mr. Sawa. Mr. Speaker, nataka namba moja, wewe nyamaza. Upige tulia wewe. Hauna ID, nothing you know about politics.
Sawa sawa, uliza swali. Achana na ndio kusema man.
Sawa. Nasema hivi. Mr. Speaker, namba moja, nyamazini. Tunaongea na watu machua sasa. Sawa. Mr. Speaker, huyu ndugu yangu mbunge mwenzangu amesema wale watu wa payslip ndio wanalia, na yeye a few minutes amesema ako kwa payslip na yeye ni mwalimu with a professor. It means yeye ako sawa, anajengewa nyumba.
Nataka kujibu hiyo swali.
Namba mbili, kidogo, namba mbili.
Nakujibu hiyo swali.
Amesema tukisema Matiang'i it means uta lose Kalonzo. Uko na hakika Kalonzo bado atakuwa fala kusupport Raila Amolo Odinga kwa Ruto?
I want to agree the point.
Very nice.
Sasa swali ni hili. Swali ni hili. Nakujibu point moja. Na nakupeleka polepole nielewe. Nimeanza kusema ya kuwa Kenyan politics is along the tribal lines.
Line.
Kitu ya kwanza, si ndivyo? Umenielewa vizuri? Ukianza kuangalia kwanza June last year kulikuwa na Gen Z wakiruka barabarani, si ndivyo?
Hiyo ni kweli.
Among them you. Sawa?
Alikuwa one of them.
Lakini Raila aliporudi akabacktrack, si ndivyo? Akabacktrack akasema sasa Ruto tunaenda kui. Ah, unasikia?
Anatoka region ngapi?
Ah, nimalize.
Region gani?
Ndio nakuja.
Weka Basi proceed.
Nakuja. Bro, bro, bro.
Kama unataka Western you can proceed.
Mimi, hello, hello, bro.
Hiyo is a
Tulia sasa.
Let me proceed. Sawa sawa ndugu yangu.
Nitakupa siasa mpaka ya coast mahali unatoka kwenu nitakupatia.
Kwanza na
Na ndio maana niko hapa, sivyo?
Kama unatoka Lula
Natengeneza kila kitu sasa. Tulia kwanza.
Tulia, tulia.
Tulia kwanza. Sasa nirudi kwanza.
Na sasa hiyo ni nini? Songa songa bwana.
Nirudi kwanza.
Huyu unasema nini?
Soka sasa tulia.
Relax, relax.
Number one, tunarudi hapa, si ndivyo? Sasa tulia Omera, Omera nakuuliza kujibu. Sasa narudi tena sawa. Asante. Ndio narudi sasa nikuelezee kwa nini Ruto anatengeneza. Na nikorofisha, si ndivyo? Nikasema in an event Matiang'i anapewa. Sawa?
Condition number two, Gachagua atakuja aseme kuwa lazima mtu wangu point man ndiye atakuwa namba 2. Most probably somebody atoka Central Kenya ili walio kura kwa nini za Central, si ndivyo? Kalonzo ataweigh, I want to look politics interests. Ataangalia hapa Matiang'i anaenda two terms, Ruto anaenda one term. Nipe time kwanza nimalize bana.
Na wakichukua Kalonzo.
Ah, nakuja kila kitu.
Tulia.
Namaliza bwana.
Wewe nyumba yetu bwana.
Namaliza. Namaliza.
Nyumba yetu.
Namaliza. Tulia. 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 Yes. By the way, mimi niko kwa timu yako, lakini najua is a losing team. Niko kwako, lakini niko najua is a losing team. Wacha nimalize sasa. Wacha nimalize. Bro, hii bomo nataka kulainisha laini kwanza. Maanake nikitoka hapa isipolainika kutakuwa na ukoo. Hapa nimalize, sio hivyo? Ah, namaliza, naenda Mombasa. Naenda Mombasa sasa hivi gani? Naenda Mombasa. Wacha nimalize sasa. Sasa in an event Kalonzo amepewa, sawa? Condition number one. Condition number one. Tulia kwanza. Condition number one, Central Kenya itapeana number two. Si ndivyo? Wakisii wataangalia awa Matiang'i, si ndivyo? Ameweka wapi? That will now make the 3 million votes ya all Nyanza region, 3 million including you, utapigia Ruto.
No.
Give me this, give me this time. Nimalize, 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 nimalize. Namaliza, namaliza, namaliza. I'm giving you a point. I'm giving you fact. I'm giving you fact. Number two, number two, number two, number two.
Kama Nyanza wote pale sisi namba
Kuna huyu jamaa kwetu amezungumza kuhusu kijana wetu Natembeya.
Aye. Hakuna.
By the way, mimi ni ndege wanatembea.
Na running mate anatoa wapi ndugu yangu?
Lakini swali moja nataka kuelezea point moja. Siasa ya Kenya,
Running mate.
tulia kwanza. Tulia, tulia. Boss. Boss, namaliza kwanza.
Malizia tu.
Sasa ukikuja kule Natembeya hasa wave wewe. Lakini ile wave yanatembea, ile wave yanatembea sio 2027. 2027 count done. Western sealed. Ruto go, Ruto go.
Yes.
Western chances.
Yeah, exactly.
With facts.
Yes.
With facts.
Yes.
With facts. Number one. Number one. Number one. Nimalize kwanza bwana. Number one. Utaanza Kakamega County. Utaanza na Kakamega County, sivyo? Kakamega ndiyo naongoza, sivyo? Wewe utarudi lini? Lazima nimalize. Narekebisha hiki kitu kwanza. Narekebisha hiki. Namalizia, namalizia. Namalizia.
Hakuna Mluya atapigia na mtu mwingine atafuta wewe outside.
Haya, sasa nimalizie. Wacha ni summarize sasa. Wacha ni summarize. I know. I know.